Mwanaume mmoja aliyejulikana kwa jina la Cassian Wright mwenye umri wa miaka 36, mkazi wa kijiji cha Senga, kata ya Senga, mkoani Rukwa, amefariki dunia baada ya kukatwa mapanga na watu waliokuwa amewabeba kama abiria majira ya saa 5 usiku, ambapo wamepora pikipiki ya marehemu na kutokomea kusikofahamika. Ndugu wa marehemu kwa kushirikiana na jeshi la polisi mkoa wa Rukwa wamethibitisha kutokea kwa tukio hilo, ambapo kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Shadrack Masija amesema kuwa bado uchunguzi wa tukio hilo unaendelea. Taarifa itatolewa baada ya uchunguzi kukamilika. Marehemu ameacha mke na watoto watano.
Ilikuwa tarehe 24 usiku saa 8 nikapigiwa hodi, nikafungua, wakaingia vijana wawili, wakanipa taarifa kama hizo kwamba mtoto wako amekatwa katwa na mapanga akiwa anaendesha bodaboda. Basi msiba ukaanza pale kwa mama mtoto kalia. Nikasema mama tulia, ngoja kwanza hawa vijana wahoji vizuri. Basi wakasema kwamba ni kweli simu hizi zimeshapigiwa nini na nini. Basi ilipofika saa 11 nikasema nenda tukahakikishe kule mochwale. Nilipofika kule tukakuta ni kweli mwili wa mtoto uko kule mochwale, amekatwa na panga vibaya sana kichwani. Sasa ikaonekana kwamba yule kijana alikuwa na kazi yake ile, alitekwa. Baada ya kutekwa kule mbele, kumbe wale watekwa waliokuwa amewabeba wale, kumbe ndio walimfanyia tukio baya kule mbele, wakamkata na panga moja tu kichwani, yani ikilizama vibaya mtoto wangu. Nasikitika kule mtoto wangu huyu.
Pengine ameacha.
Ameacha mtoto wangu ameacha mke wake na watoto watano.
Mimi kama mjumbe wa serikali ya mtaa wa Edeni B sijafurahishwa sana na tukio hili ambalo limeweza kujitokeza katika huu mtaa, na pia kwa mazingira ya tukio lenyewe ni mazingira ya kutatanisha sana, ambayo kwa kweli inatakiwa wananchi tufikie hatua ya kuonesha ushirikiano kwa watu wanaotenda vitu vya uhalifu wa namna hii, kwa kuwa watu wamekosa imani na wamekosa kuwa na hofu ya Mungu. Unapokuwa unafikia hatua ya kumtendea mtoto wa mtu kitendo cha kinyama kama hiki. Kwa hiyo mimi kama mjumbe wa serikali ya mtaa nimelipokea kwa masikitiko makubwa sana katika mtaa wangu. Wito wa bodaboda ni mimi ninawaomba tu wawe na kipimo cha muda, wasiwe ni watu wenye kukodiwa tu kwamba kuanzia mida ya saa 3, saa 2, saa 3, saa 4 mpaka saa 6, mwisho wao angalau ifike hata saa 2 wao wamesharipoti manyumbani, kwa sababu kusema kwamba utamjua huyu kwamba atakuzuru ni kazi kufahamu. Na hata hivyo hao wanaopigiwa simu kwamba nimekukodi twende nipeleke sehemu, wito wangu mimi naomba wawe ni watu wenye kuchunga muda sana na wawe makini sana katika vyombo vyao vya moto wanavyokuwa wanaviendesha. Mimi naomba tu sana wakite sana waanze kuangalia tu muda wa kwamba kama ikifika saa 2 saa 3 inatakiwa wafike mahala warudi majumbani.
Anaitwa Anthony Gudraki. Marehemu alikuwa mtu wetu wa karibu sana, alikuwa ni mshikaji, mtu wa watu. Tumepokea taarifa hii kwa masikitiko makubwa kwa sababu alikuwa ni rafiki, ni ndugu. Yani hivyo tu, kwa sababu ni mipango ya Mwenyezi Mungu, pia hatuna namna. Tumekuja kumstiri ndugu yetu hapa kwa sababu tunampenda na tunamtakia pia maisha mengine mapya huko.